Wacha ikuwe secret katikati yangu na wewe, na nataka nikupee secret ambayo itakusaidia in your life. So mimi nikaanza kusikiliza secret. Sasa akaniambia yeye ako katika, hakusema direct Freemason, alisema ako kwa chama, na akaniambia hii chama si chama mbaya, hii ni chama inasaidia watu. If you are kama wewe ni maskini, unachangiwa pesa na wenzako, unapewa pesa, unanunua gari, unajenga nyumba, unakuwa kama watu wengine matajiri. So sio chama mbaya.
Hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. So leo hii tumemtafuta Teacher Mwaka. So Teacher Mwaka ako na story ambayo angependa kushare na sisi na nataka tumwalike kwenye show yetu. Karibu sana Mwaka.
Asante sana, shukuru.
Yeah.
Naam.
Okay, karibu sana kwenye channel yetu. Ningeomba utuelezee, kuna story ungependa kushare na sisi ya Freemason. Kuna vijana wengi siku hizi hawataki kufanya kazi, wamejiunga na Freemason, hawataki kuchoka. So ningeomba tu uanze kutuelezea Freemason iko namna vipi, vile uliingia Freemason. Yeah.
Sawa sawa, asante sana Fei, nashukuru kwa sababu ya kunialika kwa channel yako. Ningependa tu kwanza kwa kusema ya kwamba Freemason iko, sio fiction na sio tu ati ni story ambazo watu wanaongea za uongo. Vijana wanasema story za jaba. Freemason iko kabisa na iko Kenya na hata sio Kenya peke yake. Freemason iko nchi kama Tanzania, iko karibu nchi zote. Sidhani kama kuna nchi ambayo haina Freemason. Iko Ghana, Nigeria na Freemason ilianzia Europe. Kwa hivyo tunapoongea habari za Freemason iko. So kuna maswali ambazo watu huwa wanauliza. Kwa mfano Freemason huwa wanasema hawatoi human sacrifice, kama ni ukweli ama kama sio ukweli. So nitawaeleza kwa sababu mimi mwenyewe kile kinafanya watu wanaingia Freemason ni shida. Mtu akiwa na umaskini na mpiga na hana pesa nini, na unasikia kwamba ukiingia Freemason unakuwa tajiri mara moja, na si uongo, sababu ukijiunga na Freemason ile pesa kidogo unapewa ambayo inaitwa kidogo minimal ni 10 million. Hiyo ndio wanaita kidogo. Kwa hivyo unapata kwamba ukipata kama 10 million, we mwenye ulikuwa una chochote uko na shida, 10 million ni pesa mingi sana. Inaweza kukusaidia kwa mambo mengi, lakini kile ambacho watu hawajui, kama mimi vile tu nilidanganywa, niliambiwa Freemason si mbaya. Kwanza nikianza story yangu ni kwamba wakati huo nilikuwa mimi ni mwalimu by profession na nilikuwa sijapata kuajiriwa, tulikuwa bado tuko tunafanya kazi under PTA. Wale wa zamani walikuwa wanaitwa volunteer services, something like that. So unafanya kazi kwa shule but haulipwi vizuri, sababu sasa hujaandikwa na TSC. Hata kama umeandikwa na TSC, tulikuwa naona walimu wana strike. So unapata kwamba hiyo ndio ilifanya nikafikiria mambo ya kujiunga na hiyo sect. Mimi sikuwa najua Freemason na nilijiunga na mama mmoja ambaye ni bishop. Huyo mama tulikuwa tunafanya kazi pamoja na yeye ya Mungu. So yeye alikuwa bishop na mimi nilikuwa one of her pastors kwa kanisa zake moja, sitataja ni gani please. So huyu mama alikuwa mama mwenye ni tajiri sana, although alikuwa anafanya nursing. So kulikuwa na kitu kilikuwa kinanisumbua kwa roho, sababu sisi wote tunajua nursing wanalipwa pesa ngapi. Hata ukigoogle tu utajua a qualified nurse mwenye ameandikwa na serikali Analipwa pesa ngapi? But huyu mama alikuwa anafanya vitu kuliko nursing, because unapata kwa mfano alikuwa na shule kama shule nne, na hizo shule hazikuwa zinafanya vizuri because mimi nilikuwa nasimamia hizo shule. Kwa hivyo naweza kukuambia hazikuwa zinafanya vizuri in terms of finance, sababu hata alikuwa anasaidia watoto wengi sana, na utapata huyu mama alikuwa anaweza lipa rent. Hizo shule zote zilikuwa kwa nini, lease properties. So unapata lazima unapata sasa kulipa kama roughly, nikikupatia tu hesabu ya haraka haraka, tulikuwa tunalipa kitu kama roughly 250,000 rent peke yake ya hizo shule mahali ziko. So unapata kwamba hiyo ni rough estimate 250. Then kuja sasa ulipe walimu. Like shule moja ilikuwa na wafanyikazi, tuseme walimu plus staff walikuwa wanaelekea 15. So kwa hivyo utapata kwamba hizo rental peke yake zilikuwa zinalipwa 250,000. Kuja ulipe walimu, walimu shule moja ilikuwa na walimu roughly kama pamoja na staff, wale wanaitwanga subordinate staff, kama 15. So piga hesabu ya hizo shule nne, utapata ilikuwa na takriban watu kama 50, 60 ambao wanafaa kulipwa. Na mtu mmoja alikuwa analipwa kama 20,000 the highest, wengine ni 15,000 kurudi chini. Kwa hivyo ukipiga hesabu ya wafanyikazi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naenda kulipa hao wafanyikazi mishahara, utapata tulikuwa tuna part na kitu kama 430,000 plus rent 250, almost a million kila mwezi. Na huyo ni mama ako anafanya nursing, hana biashara ingine.
Alikuwa ameolewa?
Naam, alikuwa ameoleka, lakini wako na problem na bwana yake. Bwana yake hawakuwa kwa uhusiano mzuri sana, kwa hivyo siwezi kusema bwana yake alikuwa anamsaidia, sababu hata bwana yake alikuwa ameoa another lady na ni kama walikuwa wamewachana juu alikuwa na mtoto mmoja. So mimi nikiwa na yeye sijawahi ona bwana yake, but nilikuwa nasikia tu, hiyo ni story nilikuwa nasikia. Sasa huyu mama, kile kilinishangaza ni kwamba anatoa pesa wapi? Hakuna siku atashindwa kulipa rent na hakuna siku atashindwa kulipa walimu, na ni pesa mingi. So unapata alikuwa anakuja na alikuwa na mkoba kubwa sana ambaye alikuwa ananipatia nimshikie. Huo mkoba ungefungua ndani hivi ni noti za 1,000 zilikuwa zimepanga, zimefungwa fungwa. So unapata kwamba alikuwa analipa walimu, tunaenda shule moja tunalipa walimu, tunaenda shule ya pili tunalipa walimu, ya tatu mpaka ya nne, na bado atarudi na pesa nyumbani kwa mkoba wake. Kwa hivyo ilinishangaza sana, how can a mere nurse have such kind of money? So mimi nikaanza kuwaza na kuwazua, lakini kwa sababu nilikuwa karibu na yeye sana, tulikuwa tunafanya kazi na alikuwa ananipenda sana to the extent ya kwamba saa zingine alikuwa ananipatia majukumu makubwa makubwa. Kama kwa mfano nilikuwa nasimamia kanisa moja yake. Alafu pia sitaki kusema ni wapi kwa sababu nikisema ni wapi atajua nasema yeye, kwa hivyo anaweza kuwa anatutazama. Nilikuwa pia ninaenda kwa hiyo kanisa lake kubwa. Kanisa ilikuwa kubwa ndio, lakini haikuwa na watu. Nafikiri ilikuwa na watu kama 100. Na hao watu 100 hata tukisema ni sadaka wanatoa haingefika 100,000 kwa mwezi. Kwa hivyo kulikuwa na maswali mingi ya kujiuliza, huyu mama anatoa pesa wapi? Mpaka siku moja sasa, kama tumeingiana vizuri, juu aliponipata mimi nilikuwa na shida sana. Nilikuwa nimemaliza college, ninang'ang'ana kutafuta kazi na nimeandikwa kwa kazi moja, nimeandikwa kwa shule moja ya serikali but silipwi vizuri. So alinipata nikiwa katika hiyo hali ya kung'ang'ana. Niko na mke, tumepata tu mtoto, mtoto ako na Na miezi. So hiyo hali ndiyo alinipata nayo, ambapo sasa siyuko vizuri, in short. Kwa hivyo aliponipata, alianza kunilipa mshahara kama 20,000, na pia tukikutana ananipatia pesa 10,000, 20,000, bila kung'ang'ana. So nikaona ni mtu mzuri. Unajua anybody akikuonyesha pesa utamfuata.
Kweli.
Hata kama we ni nani, hata kama umeokoka vipi. Kwa hivyo mimi nikaona huyu mama ni mzuri, na nikaona kwa vile amenitoa kwa shida, nilikuwa nakaa kwa slum, nikatoka kwa slum, nikaanza kuishi kwa nyumba nzuri. Nilikuwa natembea mguu, akanipa gari. Sasa niko na gari naendesha. Sasa ikawa huyu mama ni kama mama yangu sasa. Na nikawa nimemchukulia hivyo. Na alikuwa mama mzuri sana hata ukikutana na yeye. And let me tell you, Freemason wanajua kutrain watu.
Yes.
They can train you to be a good person. Physically. Sasa huyu mama siku moja niliweza kaa na, aliniita mwenyewe. Na kulikuwa na shida imetokea kanisani. Na hiyo shida ndio ilifanya nijue mambo mengi. Shida ilitokea kanisani kwamba kuna mshirika mmoja ambaye alikuwa na mke wake, familia, walitoka kanisa. Na huyu mshirika, the wife ndiye alikuwa assistant bishop ya huyu mama. So ikahappen ya kwamba they are also my friends. So walipotoka church, wakakosa kuja church, huyu mama ni kama akaona pia mimi naweza toka. Na sasa hakukuwa anataka mimi nitoke. Kwa hivyo aliniita mapema. Nikaenda ofisini kwake, tukaanza kuongea. Akaniambia wametoka kanisa na wametoka kwa sababu mzee ako hivi na hivi. Of course, unajua mtu akitoka kanisa ataongelewa vibaya.
Yeah.
So mimi nikasikiliza hiyo story, hata nikashangaa sababu hao watu walikuwa marafiki zangu sana. So what happened ni kwamba kwa vile mimi sikuwa nimeona chochote cha kunitoa hiyo church, mimi sikufanya decision ya kutoka. Mi nikasema nitakaa because of course hakuna kitu kimenifanyikia mimi.
Yeah.
Mimi mwenyewe nitachunguza, nikiona chochote kibaya ndio nitatoka. Nisipoona nitaendelea kukaa. But ikachukua muda kama wiki 3. Then tukaitwa maombi, like overnight prayer, night vigils. Tukaitwa huko kwa church ambaye sitasema ni wapi, ni karibu na town. So tukaenda huko na ilikuwa usiku, tukakunywa chai. Hatukuwa wengi, tulikuwa kama watu watano hivi. So tukishakunywa chai, kuna kitu alikuwa anataka kutuambia, lakini hatuambii. Yaani umewahi ona mtu anang'ang'ana kukuambia kitu, anataka kusema, kubreak news, but Anawaangalia psychologically, anaona, "Ah, these people are not prepared."
Yes. lakini ako na wasiwasi.
Psychologically they are not prepared.
Yes.
So ako na ile niwaambie, nisiwaambie. Sasa mimi nikanote ya kwamba kuna kitu mama anataka kutuambia. Na all of a sudden tukaanza maombi. So kuanza maombi, unajua ni kanisa kubwa.
Yeah.
Na mnaomba tu, mnazunguka kwa kanisa ndani. Maombi tu ya kawaida. So yeye alikuwa anapenda kuongea in tongues sana. Sasa mimi nikakuwa tumeomba, tumeomba. Sasa unajua unaweza soma Bible. Ama unaweza hata kaa mahali utulie kidogo.
Yeah.
Mi katika ile hali ya kutupatupa macho, yeye unajua alikuwa akiomba, huwezi kumuona mahali anaombea.
Amejificha.
But utasikia sauti yake. Na ni church, sijui naweza kueleza aje. Ni kanisa kubwa, iko na viti na hiyo madhabahu yani, imetengenezwa vizuri sana.
Yeah.
To the extent ya kwamba katika hiyo madhabahu kuna ofisi ziko huko ndani. Ndio uende ufikie hiyo ofisi lazima upande madhabahu, na sio rahisi unless amekuita. So nilipokuwa natupa tupa macho, suddenly nikamuona, ako kwa madhabahu na ako uchi. Suddenly.
Haogopi watu wengine wakimuona?
Sinakwambia ni kanisa kubwa. Sasa unajua sisi tuko watu wamepotelea potelea humu ndani ndani. But mimi, out of my curiosity, mimi nikaona, huyo mama si ndio huyu? Alikuwa amebaki na chupi peke yake. So anaomba but she's naked. So mi nikafikiria labda ni maono ama ni nini. Nikapanguza macho yangu. Kuangalia nikaona hapana. It is real. It is real. This lady, she's naked.
Hukufikiria kutoroka?
So mimi nikasikia woga imeniingia. Na mahali nilikuwa nimekaa, mi nikarudi nyuma ya church. So nikakaa nyuma ya church na nimesikia nimeogopa. Waisikia mtu ameogopa, unasikia roho inadunda. Of course singetoka hiyo church. Sababu vile hiyo church imejengwa iko na milango mingi sana. So wakati tuliingia ndani tumefungiwa. Na watchman ako nje pia at the same time. So hakuna vile utatoka na ni usiku ya manane. So mimi hata nilishindwa kuomba, nikasema nikashindwa kila kitu, nikashindwa kusoma Bible, nikashindwa kuomba, mimi tu nikakaa kungojea tu asubuhi ifike. So asubuhi ilipofika akatuita, sasa amevaa nguo zake, akatuita, amevaa smart sana, alikuwa anavaa smart sana. So akatuita, so tukaenda, akatuuliza maombi imekuwa vipi. Of course akatueleza, she used to call herself a prophetess. So akatueleza vile Roho wa Mungu amesema, but mimi kwa roho yangu mimi ninashangaa ni maombi gani hii ambayo watu wanatoa nguo? Because mimi sijawahi ona hiyo kind of prayers, although nimewahi sikia nikiwa Western, nimewahi sikia pastor akisema ya kwamba ukistrip naked, alikuwa anasoma story ya Adam and Eve, vile walikuwa uchi na walikuwa na presence ya Mungu. So huyu pastor akaanza kusema ya kwamba ukitaka Mungu asikie maombi yako, just strip naked, alafu chukua Bible, anza kuomba, piga magoti, omba while you have stripped naked, ati Mungu atakusikia. Hiyo nimewahi sikia. Later on nikakuja nikagundua huyo pastor pia alikuwa wa Illuminati. Later on nitakuja eleza story yake baadaye. So huyu mimi anatuongelesha but akili yangu haiko hapo. Mimi bado nauliza maswali. Kwa nini bishop anaomba akiwa naked? Ni nini kinaweza fanya bishop atoe nguo na ni mama aanze kuomba akiwa naked kwa madhabahu? What is the reason? What is wrong? Sasa mimi akili inanisumbua, Faith. Akamaliza kutuongelesha, akaturelease. So mi nikachukua gari nikaenda nyumbani na nikashare na bibi yangu. Kaambia bibi yangu, "Hey, tumekuwa maombi, unajua my wife hakukuwa, but kuna kitu kimefanyika ambacho mimi kimenishtua." Na nikaeleza bibi yangu, akaniambia ni nini, nikamwambia, "Ai, bishop alikuwa anaomba but hana nguo, amebaki na chupi peke yake." So hata wife akashtuka. Wife akashtuka akasema, "Hey, what?" Nikamwambia ni hivyo. Then akaniambia, "Hey, si tutoke hii kanisa, si tuachane na hii kanisa." Nikamwambia Wacha tuvumilie kidogo. Sasa hiyo wakati aliniita, nikasema kwa roho yangu, I'm going to ask her about this. Sitanyamaza. So alipotuita tukaenda, tulikuwa tu kama viongozi, tukaenda kwa ofisi yake, akatuongelesha, tukaenda hata kwake. Obvious tulikuwa tukitoka kwa ofisi, juu kwa ofisi ya church na kwake si mbali, na tuko na magari, so tukaenda hata kwake, na tukiwa kwake tukakula, tukakunywa na tukafurahiana huko tu kama kawaida vile watu wanafanya kwa huduma. She was very social and she used to be very loving, ya kwamba ungemuona hata wewe ungempenda. Hata ungemuona na usikilize hii story yangu, ungesema mimi ni muongo, mimi ndio niko na shida, because she was very good socially, very nice. Sasa tukimaliza hiyo mkutano kwake, nikamwambia Bishop, mimi nataka kuongea na wewe. The good, let me say Mungu amenisaidia na kitu kimoja. Mimi huwa sijui kupretend. And yani hiyo kupretend ya kwamba hujaona kitu na umeona, me I don't know that. Yani hiyo that one na hiyo nilisaidiwa sana nilipokuwa nimesomea shule ambayo inasponsiwa na SDA. So we were taught that vitu kama kujifanya na kupretend na kufanya uongo is the mark of the beast. So mimi kwangu nikaona I'm not going to pretend any further. Mimi kuna kitu kinanisumbua and I have to break this news to this lady. I don't care what will happen. So nilipomwambia Bishop, tumemaliza kula kwake, alikuwa na nyumba kubwa sana, a mansion. Tumemaliza kula, tumewachana sasa, wengine wametoka. Mimi nikamwambia mimi nataka kukuona. There is something I want to talk to you. Akaniuliza, is there any problem? Nikamwambia hapana. Just allow me to talk to you. Akaniambia okay, then wacha waende, wewe ubaki. So mimi sikuogopa. Walipoenda, tukawasindikiza wakaenda. Mimi nikarudi, tukarudi na yeye kwake sasa. Then kwa nyumba yake pia kuna ofisi. So tukaenda kwa hiyo ofisi ya nyumba yake. Mimi nikasema I will have to speak. I don't care what will happen. I'm going to speak my mind and I will tell her the peace of my mind. So tukaenda tukaanza, akaniambia, akaketi pale, akakuwa na tushughuli shughuli, then baadaye akakuja akaketi, akaniambia, "Ah, sasa nataka nikusikilize. What do you want to tell me?" So mimi nikasikia kitu moja inaniambia, usimwambie hiyo maneno. Maybe ilikuwa ndoto, maybe wewe ulikuwa kuna kitu ilikuwa wrong na wewe. Uliona akiwa naked but sio ukweli. Usimwambie. Kitu ingine inaniambia politely, mwambie, ask her. So nikaona hii inaniambia nisimwambie, hiyo ndio roho chafu. Lakini hii inaniambia politely, mwambie, because voice ya Mungu inakuja in a soft way. Huyo ndio roho wa Mungu. Mimi nikamwambia Bishop, tulikuwa tukiomba siku fulani kwa night vigil, na tulikuwa tunaomba na maombi ilikuwa mzuri, nilifurahia maombi, but mimi nilifika mahali nikashindwa kuomba. Unajua sasa nataka atumie wisdom yake, ajue kile nataka nimweleze. Nikashindwa kuomba kabisa. Na niliposhindwa kuomba, mimi si kuomba, na hata nikashindwa kusoma Bible. Na mimi nikakaa tu, na mimi nikasikia nimeogopa, na nikasikia roho yangu inadunda dunda, na mimi nikasikia tu siyuko comfortable. Na mimi nashindwa hiyo ilikuwa nini. Sasa unajua namuuliza. Sasa mimi nataka hiyo wisdom nimetumia, Yeye ajue tu kile nauliza.
Ajijazie.
Ajijazie aniambie. But still akawa very tricky, akawa very cunning. Akaniuliza, wakati ulianza kusikia hivyo ilikuwa saa ngapi? Hiyo ndio swali aliniuliza. Ilikuwa saa ngapi? Nikamwambia nilianza kusikia hivyo ikiapproach saa 7 karibu na nusu. Juu niliangalia phone yangu sababu nilikuwa nataka kutoka. Na nikaangalia phone saa hii ni saa ngapi. Kamwambia ilikuwa saa 7 karibu na nusu. Akaniambia, oh. So ulisikia tu kuogopa? Nikamwambia eh. Bure tu. Nikamwambia nilisikia tu kuogopa. Sasa akaanza kuniambia, unajua hiyo saa ingine shetani alikuwa anataka kukuattack. Sasa wewe kile ungefanya haunge stop, ungeendelea kuomba. Na hata ungekuja uniulize baadaye, kwa nini hukuniambia siku hiyo? Nikamwambia Bishop, wacha to cut the story short. Bishop, nilikuona kwa madhabahu ulikuwa naked. Alishtuka mpaka akatoa macho, mpaka mimi nikasikia. Umewahi ona mtu anakuangalia mpaka unaona ni kama anakuangalia ndani ya roho?
Ukashtuka hata wewe.
Alinitolea macho mpaka nikasikia nywele imesimama kwa kichwa yangu.
We.
Nikasikia miguu imeanza kutetemeka. Nimeisha nguvu. Macho tu, hajaniongelesha, hajaniambia chochote, macho tu peke yake, Macho tu ya surprise.
Anakuangalia.
Sasa aliponitolea macho hivyo, alikaa kitu kama dakika 5, 5 minutes bila kunijibu chochote, Akifungua kitabu hivi.
Akikuangalia. Yes. Bible.
Ah, ah, it was just a book. Alikuwa anapenda kusoma vitabu sana. Vitabu alikuwa anasoma, hata kwa nyumba yake kulikuwa na library of books. Sasa alikuwa anaangalia tu kitabu hivi, aniongeleshi kama 5 minutes. 5 minutes. Then after 5 minutes aka clear throat yake, akaniambia, wakati uliniona nikiwa uchi, ulifikiria namna gani? Hiyo ndio swali aliniuliza. Mimi nikamjibu nikamwambia, Bishop, mimi sijawahi ona mtu akiomba akiwa uchi. That is number one. So nilishangaa sana. Nikajiuliza ni maombi gani hii ambayo watu wanaomba wakiwa hawana nguo. Then akaniambia, sasa wacha nikufundishe kitu. Nimeona sasa wewe you are now becoming my disciple. Sasa akaanza kukuwa comfortable. Akaniambia, nataka nikueleze kitu yenye itakusaidia kwa maisha yako. Akaniambia umaskini ni mbaya sana, na umaskini sio kitu mzuri, na ukikuwa maskini hakuna mtu anaweza kukuheshimu. Ukikuwa maskini hata yani unakaa kama mtu mwenye you don't exist. So mi nataka nikusaidie utoke kwa umaskini. Na hii kitu, kama hiyo kitu uliona, it is true. Lakini usiambie mtu yeyote hii maneno. Wacha ikuwe secret katikati yangu na wewe, na nataka nikupee secret ambayo itakusaidia in your life. So mimi nikaanza kusikiliza secret. Sasa akaniambia yeye ako katika, hakusema direct Freemason. Alisema ako kwa chama, na akaniambia hii chama si chama mbaya, hii ni chama inasaidia watu. If you are kama wewe ni maskini, unachangiwa pesa na wenzako, unapewa pesa, unanunua gari, unajenga nyumba, unakuwa kama watu wengine matajiri.
So sio chama mbaya. So I'm going to introduce you kwa hiyo chama. Na hiyo chama, unajua, akaniambia, unajua Adam and Eve walipoumbwa hawakukuwa na nguo. Hii mambo ya manguo tumekuja kuipata baadaye. But Adam and Eve before they sinned hawakuwa na manguo, na Mungu aliona ikiwa vizuri. Mungu hakuona ikiwa shida. Sisi ndio tulikuja kuona ni shida, but Mungu hakuona ikiwa shida. So akaanza kunieleza so many things. I cannot say all of them in this podcast because there are so many. To cut the long story short, akaniambia tutaenda na wewe alafu ni kuintroduce. So nikaanza kuona before tuende huko kwa hiyo chama ambaye sikujua ni wapi na ni chama gani, na hakutaja direct ati ni hii chama hii Masonry. Nikaanza kuona tumeenda kufanyiwa blood test. Nikaambiwa, that is the time nilijua mimi niko na blood group O. That is the time nilijua hiyo, sikuwa najua. Nikakuja nikaulizwa, kwenu ulizaliwa, are you first born ama wewe ni second born ama third? Nikawaambia mimi ni first born. So nikaambiwa kukuwa na blood group O nimequalify. Number two, kukuwa first born kwenu nimequalify. And then kulikuwa na vitu zingine kama rangi ya macho, nikaambiwa macho yangu ni brown, nimequalify. So na vitu ingine mingi because I'm a teacher, I'm influential, sijui alijua aje. Wakaniambia because you are influential, you have got a gift of influencing mass, then you have qualified again. Sasa hiyo ni form tu ninajaza, mi sijaenda mahali, sijaenda anywhere, but ni form najaza kwa laptop na inaenda. Ninajaza ingine kwa laptop na inaenda. Na ninatumia laptop gani? Yake, si yangu, although nilikuwa na laptop pia. So ikafika mahali then ikafika sasa ile material day ya kwenda sasa kujiintroduce kwa hiyo chama. So nilipoenda huko kwa hiyo chama hatukuwa na yeye, yeye hakuwa. So mimi nikaenda kwa hiyo chama.
Peke yako?
Ah, alinionyesha tu, alienda akanidrop na akaenda. So mimi nikaenda huko, nikaingia kwa maofisi. Ah, ofisi ziko tu sawa.
Wapi hapo?
Ah, wacha Fei, usikubali niseme hiyo. Ofisi ziko tu sawa, yani ukiingia huko ni kusafi, yani ni kama kila kitu imetengenezwa na gold. Yani unasikianga meticulous, yani everything is perfect ukiangalia from the na watu wamevaa nguo za bei kali. In fact mimi ndio nilikuwa nimenunua suit, amenunulia suit, amenipea, but mimi nilikuwa naonekana mshamba bado nikiwa kwa hiyo suit ameninunulia, because nguo zenye watu wanavaa ni nguo zina range 50,000 and above. Viatu zenye watu wanavaa ni viatu hata zenye haziuzwi Kenya. Ni kama wanaendanga Dubai wananunua hizo viatu wanaleta. So mimi nilionekana mshamba kwa watu wote. So nikaenda huko, nikaingia kwa room fulani. Of course alikuwa amepiga simu. Nikaingia kwa hiyo room, nikaenda, ni room tu nzuri, ofisi nzuri, smart. Kaingia nikapewa form. Form iko na mambo mengi. So nikaambiwa nisome kwanza hiyo form nielewe before ni sign. So nikasoma hiyo form, nikasoma hiyo form, nikasoma, nikachukua kama 2 hours Kuisoma na kuianalyze.
kuisoma.
Then wakaniambia sasa ni sign. Kuna mahali pengi pa kusign hiyo form, mahali sehemu kama sita saba ya kusign tu. Unaweka sign mpaka unachoka. So ukimaliza kuweka sign, Sasa unaambiwa umesha sign contract. Hiyo ni contract. Umeingia katika contract. Na hiyo contract umeingia ndani ni ya 3.5 years. So watu wengi huwa wanafikiria Freemason na Illuminati eti ni kitu kimoja ama ni vitu viwili tofauti. Yes, ni kitu kimoja ndio, na pia ni vitu viwili tofauti ndio. Nitajibu kwa kwanza na Illuminati. Illuminati is the starting point. Hapo ndipo everything starts. Na Illuminati kama vile jina linaenda, it's a place of enlightenment, a place of to be illuminated, to be transformed in your mind. Ya kwamba kuna mafundisho unaweza fundishwa mpaka ukue si wewe, yani you have been transformed. Wacha ya shule. Wachana ya shule. Kuna mafundisho unaweza fundishwa mpaka uone kana kwamba dunia iko kwa mkono yako. Yaani ukiangalia mwanadamu unamuona kama mnyama. Na ni mafundisho tu. So ukiingia Illuminati unaanza kufundishwa. It's like a class na ni online. Kuna wakati mnaenda virtually, ilikuwa inaitwa virtual classes, lakini kuna wakati mwingi ni online na mko kwa group. So kuna hizo group zinaitwa clusters. Kuna kama we ni mwalimu unawekwa kwa group ya walimu. Kama we ni mfanyabiashara unaweka kwa group ya wafanyabiashara. Kama we ni politician unawekwa kwa group ya politician. Nyinyi ni madaktari, professions ya madaktari, mnawekwa kwa group ya madaktari. Wewe ni landlord, mnawekwa kwa group ya malandlords. So unapata Freemason iko na karibu kila mtu. Wewe ni mchungaji, bishop, mnawekwa kwa group ya wachungaji. So unapata kila group ni group tofauti tofauti. Kuna wale wanaanza, kuna wale wenye wamemaliza, kuna wale hasa wenye wako katika field. So unapata kama sasa mimi nilikuwa naanza, nilikuja kujua ya kwamba it is a Freemason ama it is a Illuminati after nimesign contract. But before ni sign contract sikuwa najua naenda kwa chama gani. Sasa hiyo unaulizwa uko na watoto wangapi? Bibi yako anaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Ndugu zako ni akina nani? Unawaweka pale majina yao.
Na Hukuwa umeambia bibi?
Sasa tunaenda huko tu nitakueleza. So unaweka pale hizo majina zote, hiyo information ya kila mtu, hata kama ni mtoto yako unaweka information yake pale. Alafu hata neighbor na rafiki yako. Ndio mimi naambianga watu, ukiwa rafiki ya mtu mwenye ako Freemason, una bahati. Sababu anachukuanga details zako pia, anakuingiza kwa contract. So wakikosa mtu wa kutoa sadaka, wewe ndio unatolewa. Umewahi sikia mtu ni rafiki ya fulani, walipendana sana, alafu unasikia huyo rafiki yake alikufa na road accident, ama walikuwa kwa gari wawili wakapata accident, huyo rafiki yake akafa, yeye angali hai na hakupata scratch na hakuumia. That is the thing I'm talking about. That is the sacrifices that I'm talking about. The kind of sacrifices. Sasa ukisha ingia Illuminati, Illuminati ni mahali pa kujifunza, pa kulearn, na kuna vitabu mnasoma, kuna spiritual books, kuna vitabu za kishetani zinaonekana kuwa vitabu nzuri ukizisoma, but ni za kishetani. Kuna vitabu ambazo nasikia huwa wanasema utumie neno I am. Ukitumia neno I am, The universe will give you. Hizo ni vitabu za kishetani. Na ni vitabu mingi sana. Yaani ukiingia huko, you must be a reader. Umewahi sikia wale wachungaji wanahimizanga sana, "Read books"? Nasikia wanakuhimiza, wanasema, "Can you read books?" Hawakuambii read the Bible. Books.
Yes, books.
Hawa ni Freemason. Hawa ni bishops na wa Freemason. So unapata kwamba vitabu ni mingi ambavyo unafaa usome. So unapata throughout your day, you are either reading, ni kusoma na kukula, kusoma na kukula, na kwenda gym. So unapata unaweza soma vitabu mingi sana. Like mi nilikuwa nasoma vitabu 7 to 10 every week, na ni vitabu zina maswala tofauti tofauti. So unaenda huko utafundishwa mambo ya science. Unaona hizi science, hata vijana wanafanyanga science.
Yes.
Hawajui, wanafanya ignorantly bila kujua. Hizo ni signs ambazo Masonic people wanazileta kwa watu, so that because you in demonic unaabudu shetani na signs. So unaweza fanya sign na ukuwe umeabudu shetani bila we kujua. So unapata kwamba mnafundishwa hizo signs, mnafundishwa kitu kinaitwa astral projection. Astral projection ni vile unaweza toka kwa mwili wako. Unapata umelala, umelala kwa room, umelala, but ulishatoka kwa mwili, hauko. Na umeenda. Na utapata another fake body. Like, kuna a fake body ambayo shetani anakuvalisha. Unaona, ni vitu mingi naweza tu kusema, but ni vile time haitaturuhusu labda. But utaweza pata mtu unaota, umelala unaota, bwana yako amekuja, na bwana yako analala na wewe. Na huyo mtu ambaye umemwona kwa ndoto eti ni bwana yako, si bwana yako.
Yes.
Ni agent wa shetani. So atakuja alale na wewe, alafu next time anakuja anakusodomize. We unaona kwa ndoto ni bwana yako. Si bwana yako, ni agent wa shetani. So anakuja anavaa mwili ya bwana yako. Na anakuwa anaappear kwako, unaona ni dream. Na hizi ndoto watu wanaota sana, especially wanawake. Unapata mwanamke analala, anaota analala na mtu analala na yeye. Tunaitanga spiritual spouse, tunaitanga na sexual dreams. Mtu anakuwa na hizo sexual dreams na anaona ni sawa, anasikia tu ati ilikuwa ndoto. Haikukuwa ndoto. It is real. Hao watu wa Masonic ako na uwezo ya ku astral project, alafu anaweza kuja kwa nyumba yako through the wall, hahitaji mlango, ama kuja hata over the roof, aingie kwa nyumba yako, akupate kwa kitanda, alale na wewe. Kuna wanawake wengine hata anasikia mtu amelala na yeye kabisa, anasikia akalala na wewe, alafu unashtuka. Ukiamka hakuna mtu. Ukijiangalia kwa mwili yako, sana sana wanawake, unapata uko wet.
Yes.
Unapata kabisa huyu ni mwanaume alilala na wewe. So hiyo haikuangi ndoto. Hiyo ni kitu ambaye ni real, inafanyika in real life. Na hiyo huwa inakuwa ni hawa agent wa shetani wana astral project. Anatoka kwa mwili yake original, anavaa mwili fake. Akivaa mwili fake, anaenda.
Anaenda kwa ile nyumba anataka kuingia. Anaingia huko, analala na watoto. Ndio unasikia ni vizuri sana mtu unaamka saa 6 za usiku, unaombea watoto wako. Unawawekea mkono, unakemea mashetani, unawabariki, unawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Sababu hawa maagent wa shetani usiku wa manane kuanzia saa 5:30 kuelekea mpaka saa 8, saa 9. Hiyo ndio wakati yao ya cooperate, especially watu ya Masonic. Anaweza enda kwa gari zile zinasafiri ya usiku. Aingie kwa gari. Akae karibu na driver. Na hata driver ataona huyu ni mtu. Na hata wengine wanaweza lipa fare. But si mtu huyo, ako na mwili fake. So unaona ni mtu kabisa, analipa fare. Anaingia kwa gari, anakaa karibu na driver. Haki ya Mungu, hiyo gari kama hakutakuwa na mtu mwenye ataomba kwa hiyo gari, haitafika. Lazima itapata ajali, watu watakufa. So wanafanya ajali kupitia kwa astral projection. Unaona? Wanafanya ajali kupitia kwa astral projection. Zile places ambazo unasikianga zinaitwa black spot kwa barabara. Hapo ndio mahali wengi wanakuja kukutania, especially at night. So wanapokuja kukutania mahali pale, kwa wanadamu kunaitwa black spot. Unaweza pata black spot ni barabara tu mzuri, barabara nzuri kabisa, hakuna kona, hakuna nini. But hapo mahali gari zikifika lazima zipate ajali. Wakati hao watu wanafanya astral projection, kuna point zile wanakujanga kufanya mikutano kwa black spot ama haunted homes, nyumba zile ziliwachwa, wanaweza kuja pale, wao wanafanya mikutano zao pale. Ndio unaona watu ambao wanaishi karibu na haunted homes, unaweza sikia kelele kwa hiyo nyumba na mtu haishi hapo. Mkiamka asubuhi hakuna mtu. Na mlisikia kelele. So vitu kama hizo ambazo wakati unaingia kwa Illuminati, sasa you learn those things. Unafundishwa mambo na how to cause accidents, how to give sacrifices. Kwa mfano sasa unaweza pata kama mtu wenyu ni wa Illuminati, unapata mtu wa Illuminati ambaye ni wa familia, unaweza pata ya kwamba hasaidii watu ya nyumbani. Watu ya nyumbani wako na shida. But this person is filthy rich. Filthy rich. But unapata ndugu zake wamerarukiwa. Watu wao wanalala njaa. Unapata mkimuomba hata chochote, hana shughuli na nyinyi. Lakini siku mtu anakufa nyumbani, hiyo ndio siku ananunua sanduku ya milioni 1. Hiyo ndio siku analeta ng'ombe tano zichinjwe, watu wakule nyama. Hiyo ndio siku ananunulia, kama ni baba yake amekufa, anamnunulia suti ya 40, 50,000, anamwekea kwa mwili wake. Unapata hiyo ndio siku anafanya vitu na pesa. But wakati hao wazazi walikuwa hai, hata walikuwa wanalala njaa. Nyumba ilikuwa hata inatoa maji, ina leak. Unaona? So unapata watu kama hawa ambao mko relatives wa Illuminati, utapata wako na sherehe mwezi wa 8 kama hii na Disemba, wanakuwa na masherehe, wanawaita, "Kuna sherehe, tutaenda nyumbani sherehe." Mkienda hizo sherehe, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kutafuta nani watatoa sacrifice. Unaona? Wanaenda kutafuta ni nani watatoa sacrifice. Naelewa? So unapata kwamba hizi sherehe sana sana za nyumbani, ambapo watu wanaenda wanaitwa sherehe na hii watu yao wenye ni matajiri. Mnaenda sherehe, wananunua ng'ombe, mnakula nyama, wananunua kuku nini, mnachinjiwa, mnakula, ati ni sherehe ya come together. Saa zile wameenda, already wamesha mark Ni nani ambaye wanaenda kutoa sacrifice. So utapata after hiyo sherehe haitachukua muda mrefu. Kama itachukua muda mrefu ni miezi 6, unasikia mtu amekufa. Sababu ni sherehe walienda kumark. Ni kama walienda benchmarking. So unapata kwamba hivyo ndivyo wanatoa watu sacrifice. Kama ni mama wanataka kumtoa sadaka, atakuja nyumbani na gari yake. Akuje aingie kwa boma, asalimie mama, wakule chakula, ashake mama mkono, awachie mama pesa, aende. Akienda hivi, huyo mama hakai. Huyo mama utasikia after sometimes ameanza kuwa mgonjwa. Mara kifua, mara mgongo. Kidogo unasikia mama aliaga. Na huyo huyo atarudi afanye sasa mazishi kubwa sana. Ndio unasikia hao watu huwa wanaita mazishi celebration. Unaona, mahali mtu amekufa, mahali watu wanalia, wanasema ni celebration. Hiyo story ya kuita mazishi celebration ilitokea kwa Freemason.
Kuna kipindi umesema ulisign zile karatasi, ulizisoma na ukasign. Sasa nataka kujua after kusign ilifanyika nini?
Alright, sasa after kusign sasa umeshaingia kwa contract. After kusign unaanza kusoma masuala ya Illuminati. Then unasoma masuala ya Illuminati for quite 3.5 years, that is sometimes, eh? Ukimaliza sasa 3.5 years, before ufikishe 3.5 years, ndio sasa utaanza kuambiwa, kuandaliwa vile utaingia kwa Freemason.
Kwa Freemason.
Remember bado hujakuwa a Masonic member. Bado. We ungali tu ni kama a recruit. Hujakuwa qualify. So uta qualify kuingia Masonic member, lazima pia kukuwe na contract ingine ya pili. So hii contract ya pili ambayo utaenda kusign ndio ukuwe Masonic member. And remember, ukiwa Illuminati you have to pay. There are some money you pay. Si ati ni unaingianga tu, Unaingianga tu free hivyo.
Free.
You have to pay. Every month there is some money you need to pay.
Hai.
Eh?
Na ukisha sign kuna pesa unapewa?
Hapana, mali ya pesa bado. Bado pesa bado. Labda sasa wale watu wanakusaidia ni ule mtu alikuingiza. Huyo ndio bado anakusaidia kidogo kidogo. Sasa we unalipa. You have to, like mimi sasa huyo alikuwa ananilipia juu sikuwa na pesa. So ukimaliza, ukitaka, wakati unataka kuingia contract ya Masonic, hiyo ndio sasa contract ambaye ni the most deadly contract. Because sasa hiyo utapewa form. Na hiyo unapewa form before sasa ufike hiyo kiwango chenye watasema you have qualified. So utasoma hizo rules zote. Na ni rules mingi. Hizo rules sasa utakaposoma ukubaliane nazo, utaweka sign. Na hizo rules ziko hivi. Ni mingi, but nitakueleza zile zilifanya nikatae. Mimi sikuenda kwa level ya Masonic. Rule ambaye niliona ilikuwa kali ni ya kwamba utawekea microchip.
Uta?
Utawekewa microchip implant. Hiyo lazima uwekewe ndio ukuwe a Masonic member now. Na microchip implant tulikuwa tunaziona hata sababu unafundishwa, unaona hizo vitu. Najua kuna madaktari huko pia. So microchip implant ni kitu ya kushangaza sana. Ni kitu kidogo sana. Ni kama wimbi. Unaona wimbi? Chukua piece moja ya wimbi. Hiyo mbegu ya wimbi moja. Hiyo ndio size ya microchip. Na hiyo microchip is a complete computer. Ni complete.
So wanaingiza kwa mwili yako hapa wakitumia syringe. So wanaisukuma na syringe iingie kwa mwili wako. So ikiingia kwa mwili wako, wengine wanafanyiwa kile kinaitwa incising, yani wanakata ngozi yako kabisa, wanapanua ngozi yako, wanaiingiza huko ndani.
Hey.
Kama utakubali. Kama vile wamama wanafanyiwanga, hata hiyo wamama inaitwanga implant, something like that. Kama iko na hiyo jina. So it is the same. So unaingiziwa sasa hiyo kupitia hiyo syringe ama wanapasua ngozi wanaingiza ndani. Sasa hiyo kitu ikishaingizwa kwa mwili wako, kumbuka nimekuambia kuna masharti unasoma pale. Ukishapokea hiyo microchip implant haitawahi toka.
Where?
It is permanent. It is permanent mpaka siku utakufa. So hiyo kitu ambacho kilinishtua sana, mi nilikuwa mtu nasoma Bible and thank God nilikuwa nimepitia chuo cha SDA before nikuje kwa hii maneno yote na kueleza. Na nilipokuwa narudia notes zangu zile nilisoma SDA, ikasemekana kwamba yeyote atakayepokea alama ya mnyama hatawahi tubu na hatawahi okoka. So hiyo ndio ilinihit. Hiyo ilinihit, nikasema nikishapokea hii implant sita change, sitawahi badilika. Nitabaki a Masonic member forever. So mimi nika drop kutoka kwa, sikuendelea. I dropped. But before I dropped nilikuwa nataka kujua sana, and the good thing is that whoever was teaching us alituambia, "Let me tell you kile mnaenda kuexpect mtakapoingia kwa hiyo level ya juu. Mnaenda kuexpect nini?" So ndio akatueleza mambo ya microchip. Then from there akasema wakati utapokea microchip pap, ile pesa kidogo napewa ni 10 million. Now the reason ya kupokea microchip ni nini? The reason ni microchip ni kama a way of protecting their wealth. Pesa za secret society si zako. Wanasema wewe ni steward. So unaweza pokea 10 million. The reason why they implant people with microchip, unaweza pewa 10 million na utoroke. So microchip wakishakupatia kwa mwili wako, they are able to monitor you. Wanaweza kujua uko wapi, unafanya nini, wanakumonitor, wanakuona mahali uko, wanakuona kile unafanya, wanakuona, huwezi toroka. Ukienda Mombasa wanakuona, ukienda Kisumu wanakuona, hauwezi toroka. Ukienda hata ng'ambo wanakuona, na wakitaka kukuua ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kile wanafanya kama wanataka kukuua, kwa mfano unataka ku, wakati hiyo contract pia inasema you will not live long. Yani ni vizuri nikueleze kwa nini nili drop. One, utapokea microchip forever. Haitawahi toka na haitawahi tolewa. Two, you will not live long. Kama ni miaka mingi unapewa ni 3 years. Na kama unataka kuishi miaka mingi, you want to live long, you have to kill people. So ukiua mtu, unaongezewa miaka ya kuishi. Ukiua mtu mwingine, unaongezewa miaka ingine ya kuishi. So as you kill people, you increase your life on earth. So that is why these people, They kill. They kill sio kwa sababu it is a fun. Wanaua kwa sababu it is actually they want to increase their mortality, life mortality. Ndio maana wanaua. Unaona?
Yeah.
So nikaona ati miaka yako ya kuishi itakuwa kidogo. Hata kuna wimbo imeimbwa, nafikiri umesikia. Ni vile hatutaki kutaja wimbo ya mwimbaji, asitushtaki, ambaye inasema ya kwamba heri uenjoy maisha mafupi. Umesikia hiyo wimbo?
Yeah, naijua.
Hiyo ni wimbo ya Masonic. Unaona? Sababu hata celebrities wako huko. Waimbaji wako huko. Secular musician wako huko. Unaona? So unapata kwamba hiyo contract imesema hivyo, na vitu vingine mingi sitasema kwa sababu podcast ni kidogo. Ya kwamba utaishi maisha mafupi, utawahi tolewa microchip, itakaa kwa mwili wako milele. Now they can kill you vile wanapenda. Ndio unasikiangu anasema you have sold your soul to the devil. So wanaweza kukuua anytime watachagua. Na watakuua vipi? Watakuua tu na bunduki. Sasa kwa mfano uko Eldoret na wao na wako hapa Nairobi. Ulikuwa unaishi Nairobi ukaenda Eldoret, na waone ni kind of unataka kutoka ama kuna kitu unataka kufanya fishy. Wana conduct wale watu wako Eldoret, wale wako kwa chama. Wanawaambia huyu mtu ako mahali fulani, do away with him. Kuna section ya watu ya kuua tu. Hiyo iko. Ndio nasikia Bible inasema kwa John chapter 10 verse 10 inasema the devil comes to steal, kill and destroy. So kuna ile section ya wale wa kuua. Kazi yao ni kuua. Sasa wanaweza kumonitor wewe, waone huyu jamaa ako Eldoret, ako kwa gari yake, anakuja, anatoka kwa highway ya Uganda Road, anakuja akielekea town. So what they do, wanachukua mwenzao atoke town na gari kama hiyo yake. Juu hawa watu ni matajiri, wako na magari kubwa kubwa. Anaenda opposite. Na hiyo gari iko na kompyuta na ina monitor wewe. So atakuja na hiyo gari kama amekuingia. Then wanasema ni ajali. Then unakufa, mambo yako imeisha hivyo. Or they can come, shoot you and they go. So wako na njia mingi ya kukuua. Si ati vile watu wanasemanga ati ukiwa satanist, ninaona ndio hao mashetani, ndio mapepo wamekuja, ndio hao wako hapa. It's not like that. That's a lie. These ones will just come and kill you either na bunduki ama na accident. Na unasikia watu wengi ama hata wanaweza ku sasa hiyo microchip wamekuwekea, hiyo microchip inaweza wanaweza hata tumia hiyo microchip. Unaona magonjwa kama kansa, hizo hazikuangi magonjwa. Naona hizo si magonjwa kama hizi kansa, unasikia kansa hizi. So wanaweza kutumia wewe kupitia kwa hiyo microchip iko tayari kwa mwili wako. Wanaweza kui command ikupatie kansa.
Oh. We?
So unapata matajiri wengi wanakufa na kansa, prostate cancer, sijui nini kansa, hizo aina za kansa hizo.
We.
Unaona? So that is it now. Mimi sasa nika drop. Na nilidrop nikaona because of those reasons nimekupea, sitaendelea kutoka hapo. But hata hiyo miaka 3 nilikuwa huko, sababu nilikuwa huko miaka 3, nilikuwa nimebakisha tu miezi 6 ni sign contract ya kuingia Masonic now. Nilikuwa nakaa vizuri, sio ati pesa nimepewa na wao watu. Masonic bado hakuna pesa walikuwa wamenipea. But sasa wale watu wenye Wanani monitor.
Wako surrounded.
Because unajua lazima utapewa watu ya kumonitor wewe. Watahakikisha unakaa vizuri. So hata kabla niingie kwa Masonic, ni sign contract ya kuingia, nilikuwa nakaa vizuri. Because nyumba nilikuwa nakaa ilikuwa nzuri, gari nilikuwa naendesha ilikuwa nzuri, na nilikuwa napata pesa nzuri sana, mingi sana. So na sijaingia. So ni wale watu walikuwa tu wanani surround, wakini encourage niingie sasa, nikuwe part of hiyo group.
Wanakusaidia.
So nilipo tu drop hivi, vitu za shetani zinarudi tu kwa shetani. Nilisikia mtu akisema unaweza tu takasa ile vitu umetoa kwa shetani, utakase tu eti na utakuwa tu sawa. That's a lie. Huwezi. Huwezi takasa vitu imetoka kwa shetani. Hiyo ni uongo.
We.
Lazima urudishe vitu imetoka kwa shetani, rudisha tu kwa shetani.
Unawarudishia wenyewe.
Yeah. Rudisha tu, kama ni gari walikupea, rudisha hiyo gari. Sababu usiporudisha, hiyo ndio gari itakuua. Hiyo ndio gari utapata accident nayo.
Yes. Na wakati ulikuwa pale unasaidiwa, mama anakuona uko na shughuli mingi, hakuwahi kuuliza nini kinaendelea?
Unaona inaitwanga secret society. Ndio maana inaitwa hivyo. Secret society hufai kuambia hata bibi yako. Unaweza kufa na hiyo siri. So ndio maana inaitwa, nimekuambia ndio maana inaitwa secret society. In such a way that hufai kuambia hata bibi yako, hufai kuambia hata mtoto yako. So the moment una leak information ya kwamba iko hivi na hivi, sasa it's no longer a secret. Na unajua obvious watajua. Sababu hiyo gadget wamekuwekea kwa mwili itakuwa inahakikisha, yani ni kama AI. The moment unaenda kando inawa alert. And that is why unapata watu wa Illuminati wanakufa sana kwa wingi. Unaona hata ule kuna an actor alikuwa kule Tanzania, amejulikana sana, sitaki kutaja jina lake. Huyo actor alipoanza kuonyesha dalili ya kutoka, akaanza kuonyesha ni kama anataka kuachana na Illuminati. Unaona, they killed him. Alijaribu kukimbia, akakuja Kenya, akajaribu kukimbia, but at the end of the day they killed him. Unaona sasa? So utapata kuna hata mwingine ni mwimbaji. Huyu naye alijaribu kukata ngozi yake, kutoa hiyo microchip ndani ya ngozi yake. Mkono yake ilikuwa imekatwa katwa. Ni mwimbaji mkubwa sana. Alienda kuombewa kwa makanisa fulani. Nafikiri unajua huyo. Nikisema hivyo watu wanajua tu.
Najua, yeah.
Ukiangalia mkono yake, alijaribu kukata mkono yake kutoa hiyo kitu, lakini haikutoka. Saizi hata alirudi huko. Alirudi huko baadaye. Hangeweza kutoka. Kwa hivyo unapata kwamba hiyo ni secret ambayo unafaa ukufe nayo. So the moment unaanza kuonyesha dalili ya kudisobey, hiyo gadget ni AI inawaonyesha tu, huyu mtu hayuko sawa. Then they will just come and kill you because hiyo ni contract umesign. Once I breach the contract, I have to die. Na umekubali. So maisha yako iko tu hapo kwa mkono hapo.
Na wakati ulisaini pale ukaona hiyo mikataba yenye umepewa uwezani, yule mama mwenye alikupeleka pale alisemaje? Ama uhusiano wako na wewe ilikuwa vipi?
mimi Nilipotoka, nilipotu achana na huyo mama, nilipoona maisha yangu iko hatarini, na nikaamua kudrop kwa hiyo institution. Nilitoka nikamrudishia vitu zake, nikamrudishia gari lake, nikatoka kwa shule yake na nikafunga mawasiliano. Hivi ndio tuliwachana na yeye. Although aliniandikia message mingi kubwa, kaniambia utaona, utaishi, utakufa, Utajua nini nini. Akaniandikia mpaka message mingi sana, but mimi sikumjibu. Mimi message ya mwisho nilimjibu ni ile aliniandikia akasema, kuna message aliniandikia akaniambia hata uende wapi, you will never succeed. Nikamjibu nikamwambia, you are not God and I have discovered you are a servant of the devil and I'm not going to bow down to you. So hiyo ndio nilimjibu. That was the end.
Na after kujitoa pale,
Dakika ya mwisho nilisikia right now. Hiyo ni story nilisikia sababu nimekuwa nikitembea sana mpaka nimepita huko kwao. Nikasikia ako nyumbani anaugua kansa. That is now what Illuminati can do. They just kill you at the end of the day.
Hajawahi jaribu tena kukutafuta?
Hakuna. Nilisikia tu, niliambiwa tu nilipokuwa kwa mkutano karibu na kwao. Watu wanaonanga hizi podcast. Mmoja akakuja na ananijua na anamjua. Akaniambia, "Ai, huyu mama hata anaelekea kukufa. She's cancerous now."
Asante sana Dr. Mwaka. Tukimalizia, wakati ulinini, wakati wewe ulikata tamaa pale, ulienda hii story ukaelezea bibi yako, alichukulia vipi?
Sasa baadaye bibi yangu amekuja kusikia afterwards. Akasikia he, kumbe kulikuwa hivi na hivi, lakini akaniambia hata alikuwa na sense. Na bibi yangu ni mtu anaomba sana. Na kile ambacho kilinifanya sikutaka bibi yangu ajue, na kile niliogopa sana ni kufika story ya kutoa bibi yako sadaka. Hiyo ndio kitu iliniogopesha sana. So baadaye alijua, baadaye nilimweleza tu, nikamweleza it was like this, like this. But the good thing, mimi sikuwa nimeenda mbali. Unajua mimi ni mtu wa kutafuta knowledge. Mimi I am na, yani I am knowledge crazy. Yani nataka kutafuta knowledge kwa kila kitu. Hata kwa ile makanisa mimi nilikuwa najiunga, hizi ma mega churches. Nilikuwa najiunga sio kwa sababu nataka kukuwa member. I just wanted to learn secrets. Kujua what is happening in those churches. Sababu nilikuwa nataka tu kujua kwa nini hizi kanisa zina behave hivi. What are they doing? Ndio nikuje niambie watu. So my main point ya ni mimi am a very good investigator and that is why hata nilipojua niko kwa Illuminati sikutaka nitoke haraka. I just wanted to know what will be the end. Although nilijua sitakaa mpaka mwisho, but nilikuwa nataka kujua what is happening. Mimi nimekuwa nikisikia Freemason, Illuminati, but I want to know, is it real ama ni story? So I learned, I read a lot of their books, so many things about Catholic Church, so many things I've learned ambazo zimenisaidia sana, because you know when you know the false, then you will be able to know the truth, because you cannot know the truth if you don't know lies. Naona you have to know falsehood first before you know the truth now. So alikuja kujua baadaye my wife ya kwamba kumbe nilikuwa yeye alikuwa na, tunaishi vizuri tu, anaona anakula vizuri, niko na pesa, nini nini, but she didn't care to know natoa pesa wapi.
No drive.
Yeah.
So tukimalizia, uko na ushauri upi kwa vijana? Siku hizi tunaona vijana wengi wako na pesa, wako 25 kuteremka, lakini wanatembea na magari kubwa kubwa, na ukiangalia yule kijana kazi ambayo anafanya haiwezi mnunulia gari, haiwezi mkalisha ile maisha. Uko na ushauri mgani kwa wale vijana hawataki kufanya kazi?
Mimi naweza kuambia vijana ya kwamba kama vile tu Yesu alisema, itakufaidi nini ukipata kila kitu yenye unataka kwa dunia na upoteze roho yako? Because dakika ya mwisho shetani atakuua. Satan will kill you. Shetani hana huruma. Mungu peke yake ndiye ako na huruma, lakini ikija kwa shetani hana huruma. Kwa hivyo at the end of the day utaendesha hiyo magari, utaishi kwa nyumba nzuri, utakula vizuri, utaringia wenzako, But huna maisha. Ndio unapata hao vijana maisha yao si mrefu, unastukia alishaenda kwa accident ama cancer, amekufa. So inakufaidi nini? Heri ukuwe na ile kidogo lakini uishi maisha Mungu alikupangia. Najua ukiwa Illuminati unafundishwa, ukifundishwa unaona hata hii maisha ni bure. Sababu unaambiwa you will still die. So shetani anakupatia hope ya kwamba hata ukifa you will go in a good place, na anakupeleka mpaka huko underworld kwa bahari. Ukienda huko kwa bahari underworld, ukiangalia vile dunia ya underworld inakaa, unasema hata afadhali nitumikie shetani kama huko ndio nitakuja. But you don't know ukishakufa kama huko kweli ndiko utaenda. Because ile kitu naweza shauri ya vijana, hakuna kitu mzuri kutoka kwa shetani. Waepukane tu na shetani. Wengine hata nawajua wanafanya gay. Unaona wako na magari kubwa, wanaendesha, wanaishi kwa manyumba nzuri, maplots, yet they are gay. Wazungu wanakuja kama hii mwezi wa 8 hii. Ukienda airport, nilikuwa huko juzi nikisafiri, nikitoka safari, unapata wamekuja wazungu kutoka nchi mbalimbali. Unapata wenye wanawahug ni vijana wadogo.
Vijana.
Juzi nilikuwa huko, unapata mzee anakuja na kijana, anamhug na anamkiss. Na ni gay. So they are just gay and haitakusaidia na chochote. At the end of the day you will perish. If you don't accept Christ na utoke katika ushetani, you will just perish. That is what the Bible says.
Asante sana Teacher Mwaka. So tumekuwa tukiona mafunzo yako kwa mtandao na kuna watu hapa wanakutazama, wangependa kukufikia. Unapatikana wapi?
Mimi napatikana tu hapa Ruai, hapa panaitwa Kamulu. Wanaweza kunifikia kwa kunipigia simu +254 723 770 333, +254 723 770 333. Wakinipigia simu naweza kueleza mahali niko kwa ushauri kwa wale wanataka kutoka Illuminati ama wale wameshaingia Freemason na hawajapata microchip, naweza kuwa na jambo la kuwaongelesha.
Asanteni sana.
Thank you.